Usichelewe, my friend. Barikiwe. Karibu sana.
Asante. Bwana asifiwe. Bishop, leo umeenda sana. Umeenda sana. Bwana Yesu asifiwe.
Leo hii wa Nineve. Kwa hivyo nataka kushukuru askofu kwa moyo ambao ako nao, moyo, a very generous heart and a very friendly man of God. Ni wachache sana ambao nimekutana na wao, but Bishop is speaking number one. Kwa wale maaskofu wote nimekutana na wao, nimefanya na wao kazi because he's very very generous. Na nataka kusema kwamba pia anajali watu na anajali. Nimejifundisha mambo mengi sana kuhusu Bishop wakati nimekuwa na muda mfupi na yeye, because hajali mtu ni mdogo, hajali mtu ni mkubwa ama wa aina gani. He's just very friendly na very very generous. So
Mtu ni mtu. Mtu ni mtu. Simseme mtu ni mtu.
Alright. So nashukuru kwa sababu wakati nilikutana na yeye kama daktari wake, na wakati nilimhudumia na akapata kusongesha maisha yake ama afya yake mahali alipokuwa tumekutana na yeye, na ndiposa aliimpress hii huduma ambayo tunapeana ya alternative medication, na akasema ya kwamba anahitaji huo huduma katika ministry hii ya Nineveh. Kwa hivyo mimi nikisimama hapa ni mhudumu ambaye ninahudumu na kampuni ambayo inasimamia mambo ya alternative medication, yaani matibabu ya mbadala, matibabu ambayo kama hospitali imeshindwa, kama hospitali imelemewa, basi sisi tunaingilia katikati yake kupeana alternative medication. Tunapeana suluhisho kupitia kwa dawa za kiasili za kutoka kule Uchina. Na hizi dawa zimekuwa very very effective kwa sababu zinasaidia katika lishe bora wa mwili wako na kucultivate pia mwili wako ambao unaweza kuwa umedhoofika na magonjwa ya yoyote yale ambayo tunayapata kama lifestyle. Magonjwa ambayo leo hii yanatumaliza ni yale ambayo ni ya lifestyle. Lifestyle inamaanisha ugonjwa kama pressure, diabetes, stroke, hata kifafa, ulcers, kadhalika vile mnaelewa, hayo ni lifestyle diseases ambazo zina chronic na zinatumaliza. Kwa hivyo tuko specialized katika sehemu hiyo na tuko na dawa ambazo zimetengenezwa kutoka tu kwa mimea, hazina kemikali yoyote, ambazo zinasaidia kureverse yale magonjwa ambayo yanatumaliza sisi siku ya leo. Kwa hivyo niko hapa, askofu amenipea kibali niweze kuzungumza na nyinyi tu kwa huu muda mfupi, lakini kama uko na swali ama unahitaji kuelekezwa, pia bado niko hapa, unaweza kukuja ukaniuliza swali ama nikakuelekeza. Vile vile pia tuko na vipimo ambavyo vina uwezo pia wa kuangalia mwili wako tukitumia tu acupoint ya mwili wako, na inaleta viungo vyako vyote na mwili wako wote, na tunaona kama uko na arthritis, tunaona ni nini ilisababisha hiyo arthritis, na tunaanzia hapo, tunaweza kukurudisha ukarudi katika hali yako ya kawaida. Kwa hivyo pia tuko na hivi vipimo viko hapa. Nashukuru Mungu kwa sababu pia Baba Askofu amejitahidi sana, amenunua hizi machine ziko kwa sababu tu ya familia ya Nineveh na community mzima pia, ambapo wachungaji wanafikia watu katika community zote. Kwa hivyo ni baraka kutoka kwake, na pia tukiwa hapa pia sisi ni watumishi, hatuko mahali ambapo tumekosea, because by calling, hata pia mimi ni mtumishi wa Mungu na by profession ndio niko daktari. Kwa hivyo nikiwa hapa pia nimekuja kutap baraka kutoka kwa askofu, na siwezi kuacha nyinyi mkaenda nazo zote, hata pia mimi kuna zile nitaenda nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kuna siku ya kwanza kukutana na askofu, kuna mambo mengi sana hata sijamuelezea ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya moyo, milipuko ikifanyika ndani ya maisha yangu tangu tu siku ya kwanza kukutana na yeye, kusalimiana na yeye na kuinteract.